Unajua Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hawa baadhi ya watu wengine ulivyowazungumza ndivyo ambavyo walivyoelelewa. Lakini ukweli kama ulivyozungumza mwandishi, hakuna mechi yote ambayo klabu ya Simba ilicheza kule. Simba toka wafike kule, programu ya mwalimu anafanya mazoezi kwa siku mara mbili. Lakini hakuna mechi ambayo Simba waliocheza na timu nyingine yoyote. Haya ni maneno ya kuzusha, ni maneno ya kinafiki, ni maneno ya kiusharati. Lakini sisi kama Simba kwa ukubwa wetu tunaamini kuzungumziwa ni jambo la msingi, ni jambo la busara. Hakuna pre-season ambayo Simba amekwenda kuileta mahara hawa bila kukaa kuizungumzia Simba kwamba imecheza mechi na kufungwa magoli mengi. Haitustui, haitupi pressure. Kilichokuwepo sasa hivi wanajua ubwela namna ambavyo wanavyokuja na kuwafuata, na ndio maana wao wanajaribu kutengeneza propaganda ambazo hazina msingi wala hazina maana yote.
Unadhani kwa nini kila Simba inapoenda katika pre-season kuna taarifa? Mwaka jana mlikuwa Uturuki tukasikia mara 14-0 Simba akafungwa. Unadhani kwa nini kila Simba inapotoka kwenda kwenye pre-season hizi mengi yanazungumzwa? Sasa kunakuwa kuna maneno ambayo yanazungumzwa kwa ubaya, mmefungwa mengi, mara hivi mara vile.
Waswahili wanasema mkubwa jalala. Yaani maana yake unapokuwa mkubwa kuna mambo mengi yatatokea, lazima uyakubali. Kwa hiyo sababu kubwa umeuliza kwa nini tunazungumza kwa ukubwa wetu. Leo kama hujazungumza klabu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika, utakwenda kuizungumza klabu gani?
Utakosema Simba,
Waandishi nyinyi mashahidi, content ya sasa ukitaka lazima uizungumzie nini? Simba. Taarifa sahihi ukitaka lazima uizungumzie nini? Simba. Hawa sisi hatuchukui muda mwingi kuwazungumzia wao, wao wanachukua muda mwingi kutuzungumzia sisi, na sisi ndio tunavyohitaji hivyo tuzungumziwe, ili brand yetu isogee kwa mbali zaidi.
unataka useme upande wa pili hakuna content, ndio maana mwalimu Yanga anayetaka content ya Simba.
Unazungumzia nini?
Sio hapo kina Chama.
Unakwenda kuzungumzia Taita Music wazee?
Hapo kina Chama kule je
Chama cha nini? Chama cha waombaji au chama cha nini?
wanaenda kuishtaki klabu.
Brother, leo hii nimesema ili ukitaka kupata content lazima uizungumzie Simba kwa ukubwa wake na kwa ubora wake. Na ndio maana kila mwaka wewe mwenyewe umekuwa shahidi, nyinyi waandishi wa habari, yako maneno vishakunako yanakuja mtaani yanazungumzwa. Wakae wakijua slogan ya Simba tunakuja nayo, ubaya ubwela. Wao jana wamecheza mechi wamepigwa goli 4. Mbona sisi tuzungumzi?
Wamechezea pia Town
Victor wamechezea 4
jana
jana.
na timu hapa hapa mjini ya Kigamboni
Kibada FC goli la kwanza kafunga Shukuru Njajija. Shukuru Njajija ndo kafunga goli la kwanza. Mbona sisi tusemi? Sasa yeye kama mtaalamu wa kuzungumza, mwalimu anajua imekuwaje kajua jambo la Misri ameshindwa kujua habari ya Victown. Na mechi yenyewe bahati mbaya kambi tu ya Victown, lakini mechi amecheza Juma Kurasini pale Uda, ndio mechi ilipokwenda kuchezwa.
pamoja na wakina Chama wote master wao.
Wote wamekula 4-2. Goli la kwanza kafunga Shukuru Njajija. Goli la pili wamejifunga.
Wenyewe mabeki wamejiingiza wenyewe.
Lakini sisi tunasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Ukubwa wa Simba sasa hivi hatuna sababu ya kuzungumzia vizuruhuda hawa. Yako mambo makubwa Simba tunahitajika kuzungumza. Viko vitu vya msingi Simba tunahitajika kuzungumza. Leo Simba tunapokwenda kurudisha ufalme wetu hatuwezi kuwazungumzia hawa vishata mtaa hawa. Na ndio maana mentality sasa hivi ya watu wa Simba, kikubwa ambacho kiko katika kichwa chao, wanasubiri mambo mawili tu. Mangapi? Mawili. Cha kwanza wiki ya uzinduzi wa Simba, cha pili Simba mwakao tumehitajia design gani watu wanataka kuvaa kwenda kusherehekea nazo. Kwanza ndio tunavisubiri hivyo. Tukishamaliza hivyo viwili, tunakwenda kwenye Simba wiki. Tukimaliza Simba wiki, tunakwenda kuzungumzia ngao ya jamii. Hapo ndo tunakuja na ile slogan ya Dile Kaja.
Okay.
Tukimaliza ubaya ubwela, tunakuja na slogan ya Dile Kaja.
Dile kaja. Hiyo dile kaja, hiyo nyingine.
Adile Kaja. Nenda kamtafute mzee Mtitu atakwambia na maana gani.
Sasa hiyo adile kaja ndio nini?
Yaani tukimaliza Simba wiki, Slogan tunakwenda katika mchezo wa ngao ya jamii, slogan inatumiwa Adile kaja, Adile
Hicho kinini hicho Kizalamu?
kibantu hicho shehe, nenda mzanga ngungere pangala saba pangala Mwingereza kwa bibibi.
Kisugu, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu ni mwafaka wa Lameck Lawi. Unajua jana ndio ilikuwa shauri lake linasikilizwa. Lakini pia kukapelekwa mjadala mwingine ya kwamba Mwamba Lusaka kwa upande wake naye pia amepeleka mashtaka kwa kudai ya kwamba mpaka sasa hivi bado hajapewa ile release letter ya kumruhusu yeye kuwa mchezaji rasmi wa Yanga ambaye atachezea Yanga kwa msimu ujao. Nikasema Simba vipi? Inashtaki kuhusiana na Lawi na yeye inashtakiwa. Kuna tatizo gani ndani ya Simba katika kipindi hichi?
Hakuna kesi ya Simba aliyoshtaki TFF kuhusu chama. Propaganda hizi hamna. Hakuna.
Kisugu.
Hakuna kesi ya Simba walioshtaki
Walioshtakiwa.
wala kushtakiwa hamna. Ni propaganda ambazo watu wameamua. Unajua, ngoja nikwambie. Mimi nimesikiliza hiyo story. Unajua kuna story nyingine ukizisikiliza mtu muelewa, mtu wa football, unaachana nazo. Ni kweli kanuni sasa hivi unapoingia kwenye TMS lazima uwe na release letter ya mchezaji kule ambako alikofanyaje, alikotoka. Maana yake FIFA wameweka hizi kanuni ili kuondoa mpishano na mashaka na uhalali wa mchezaji. Kanuni zipo zinaeleza klabu isipotoa release letter, unayo mamlaka ya kwenda kuwataarifu chama. Kuna kesi hapo. Unapokwenda kukitaarifu chama husika, maana yake chama kinakwenda kujiridhisha kama huyu mchezaji kweli hana mkataba. Wao wanatoa release letter kama chama.
Lakini chama alipeleka kweli TFF.
Nimesema hakuna apeleke kwa kosa lipi? Hakuna kesi iliyokuwa pale ya Lameck Lawi, Coastal Union dhidi ya Simba Sports.
Na mpaka sasa hivi inaendaje baada siku ya jana?
Kesi imezungumzwa siku ya jana, yaliyotokea kusikia kama jinsi ambavyo mlivyosikia, mawakili wa Simba kwa mujibu wa taratibu za sheria na kanuni walimkataa mwenyekiti wa kamati ya hadhi na haki za wachezaji.
Kwa nini?
Sheria zipo, na hii yote kwa sababu inakuja, kuna kitu kinaitwa interest. Maana sijui mimi Mzaramo Kiingereza ndio sawa, sio nilivyotaja.
Ndio Kizalamu chenyewe. Hicho ndio Kizalamu chenyewe.
Mimi nakwambia siku wewe bato ukinikuta mimi nimepiga koti niogope. Ili koti alivaliwi tu shehe.
Vitu vinakuja.
Kwa sababu ya interest, na yeye anahusika katika ule mkataba, na yeye anahusika kama mwanachama wa Coast ambaye alikuwa hai, na ndio maana mawakili wa Simba kwa mujibu wa sheria walimuomba ajivue kwa mwenyekiti. Mzee wangu ule mzee Sudi maskini, kwa sababu anajua taratibu za sheria, hakutaka kubishana, akanawa mikono. Lakini baada ya hapo akajenga hoja, akasema mmenitoa kwenye mwenyekiti, lakini bado nina haki ya kimsingi nami kuwa mjumbe katika hiki kikao. Akaambiwa pia sheria haikutaji kuwa mjumbe kwa sababu katika mikataba yaonekana na wewe ulihusika. Out.